Alipokonya kila kitu akaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Akaogopa, akatuma wajumbe kwa Balaam mchawi. Madhabahu yake ilikuwa wapi? Eneo linaitwa Pethori. Pethori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukianzia mstari wa kwanza nasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ngambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatenda Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile, ni mfalme wa Moabu, ila pale madhabahu anayotegemea iko Pethori. Madhabahu ya Balaam anayomtaja yule mganga iko Pethori. Bwana Yesu asifiwe. Pethori. Haleluya.
Amen.
Anasema na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori, ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Yaani kuna watu wametoka Misri, kuna watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanzisha maombi, kuna watu wameokoka, wameanzisha kanisa. Ninakuomba mganga uende ukawalaani wale watu waache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nakuomba wewe mganga, amemfuata wapi? Pethori. Au watu wakianza kuomba watu watafunguliwa, na kuomba ukawalaani na umeelewa eh? Anaenda kupiga laana, maombi yanaendelea kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kufanya figisu figisu, maombi yanaendelea kawaida. Anaenda kufanya fitina, maombi yanaendelea kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele. Haleluya. Kwa sababu gani? Ameogopa. Hao wana wa Israeli wametoka Misri, wana nyota kali. Nasema hawa watalamba vitu vyote kwenye nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watanyakua watu, wataacha kulewa. Haya maombi yakiendelea hapa, watu wataacha uzinzi, watu wataacha kuiba, watu wataokoka, watu watastawi, watu watajenga majumba. Tuende tukafanyeje? Tukawalaani. Anaenda kwa mganga wa kukodisha. Huyu jamaa Balaki alienda akawatuma wajumbe wapi? Pethori. Eneo linaitwa wapi? Pethori. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakisafiri wakaenda Entebbe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakienda Entebbe, Entebbe sijui ndio Uganda, sijui ni Uganda au ni Kenya. Hata akisafiri akaenda Rwanda, Burundi, Kigoma, Madagascar, hata akienda Nigeria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanamke alikuwa anamsumbua mwanangu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Alimsumbua akamsumbua vikashindikana, ikabidi aende akamtafute mtaalamu kutoka Nigeria. Maana Watanzania wamefeli. Watanzania wamefanyeje? Wamefeli. Analaani, tunaendelea na maombi. Anatoa sadaka kule kwa mganga, maombi yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anatuma mapepo mabaya ya mpati. Bwana Yesu asifiwe. Na waganga wanakula kuku zake hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wataalamu wanaoitwa wataalamu wanakula pesa zake. Kila akienda 50,000 inakatika. Kila akienda kuku inakatika. Anamlaani jamaa ambaye tunashirikiana naye kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa hao Watanzania siwaelewi. Akaenda Kigoma. Kigoma na wenyewe wakala pesa zake. Bwana Yesu asifiwe. Analaani, maombi yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anampiga tukio tunategua afu na maombi yanaendelea. Akasema hawa Tanzania hawaeleweki. Ameenda Nigeria. Na Nigeria hata akienda anapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie anapigwa. Hata wakikusanyana wachangalawe nzima wanapigwa. Haleluya. Hata wakutane wa eneo zima hawamshinde Yesu. Acha kumzalisha Yesu. Wewe unasema yule mganga anajigeuza kuwa paka, yule mganga na macho mekundu, yule mganga na majini 2000, yule mganga anapaa kama ndege. Hakuna. Yesu ni mkuu kuliko wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanangu mmoja Mungu alimtokea kwenye ndoto akasema, wewe Acha kuogopa wachawi. Mungu ni mkuu kuliko wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hata wakisafiri wakaenda sehemu gani, huyu aliwatuma katika eneo linaitwa wapi? Betheli. Yule jamaa alienda Nigeria. Kwa kule kule Nigeria alikoenda anapigiwa kule kule. Mishale ya Yesu inafika hadi Nigeria. Hata akienda pwani mishale inafanyeje? Anapigiwa kule kule. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa si walienda Pethori. Huyu Baraki ni kiongozi wa eneo kabisa. Sijui alikuwa ni mkuu wa mkoa, sijui ni mkuu wa wilaya, sijui ni mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoona wana wa Israeli wametoka Misri, yani kutoka Misri watu wameokoka, akasema sasa hao wataenda kujifungua nyota zao, watafunguliwa nyota zao, hao wataanza kufanya biashara, wataanza kustawi, wataacha pombe, wataacha bangi, wataacha sigara. Bwana Yesu asifiwe. Nyota zao, magonjwa yataondoka, wataanza kustawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watalamba vitu kama ng'ombe. Akaogopa, akaenda akawatuma wajumbe wake Betheli kwenda kuwalani kwa Balaamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama kwa miguu yako tukamwabudu Mungu ili tuingie kwenye kupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shako sateke parababasate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu imejengwa magharibi, unavunja. Imejengwa mashariki, unavunja. Imejengwa kusini, unavunja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa Zaidi ya niombavyo.
unaweza yale mambo zaidi. Unaweza kufanya, unaweza kutenda jambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Unaweza, oh, oh, oh.
Unaweza kufanya,
Unaweza,
unaweza kutenda
oh, oh,
mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Yesu.
Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
yeah. Haleluya. Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
unaweza yale mambo Kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya tarajio, zaidi ya nitakavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza. Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo, unaweza kufanya.
Zaidi, oh, Yesu,